Hii ni UDOM Alumni Corner. UDOM Alumni Corner wiki hii. Kutana na wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma wanaofundisha shule ya Fountain Gate Academy ya mkoani Dodoma. Kwa ujumla wao wameiwezesha shule hii kufikia nafasi za juu za ufaulu kwa darasa la 4 na darasa la 7 kwa mwaka 2021. Unajua ni jitihada gani wamezitumia kufikia malengo na mafanikio haya? Ungana nasi.
Nikiwa kama mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nitumie fursa hii kuwashukuru walimu wangu wote Department ya Psychology, College of Education, Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuweza kunijenga na kunilea kwa miaka mitatu ambayo nilikuwa shuleni pale, na imekuwa ni chachu ya mimi kufika hapa nilipofika, nikishirikiana na vijana wenzangu ambao pia ni wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na vyuo vingine ambavyo vipo Tanzania hii. Kiukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo tunavipata Chuo Kikuu cha Dodoma, nadhani kuna sehemu zingine havipatikani.
Chuo kimenijenga. Naamini nilifika mwaka wa kwanza 2016 nilikuwa sijui moja wala mbili, kwa kushirikiana na walimu wangu ambao walikuwa wakinilea katika taaluma na malezi mengine nje ya taaluma. Naweza kusema kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma sina cha kuwalipa zaidi ya kuonesha kile ambacho nimepewa na walimu wangu, ili kusudi kizazi kingine kitakapokuja kione kwamba mimi ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Chuo Kikuu cha Dodoma ni kiwanda cha mafanikio.
Hii ni shule ya awali na msingi ya Fountain Gate. Shule hii imekuwa kinara kwa matokeo ya darasa la 4 pamoja na darasa la 7 kwa mwaka 2021. Mafanikio haya ya Fountain Gate yameweza kufikiwa kwa ukubwa na mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hii pamoja na jopo lake lote la walimu ambao kwa asilimia kubwa ni wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Hii inaonyesha ni jinsi gani UDOM inazidi kung'ara na kutoa matunda bora kwa taifa. Ungana nami Glory ili kujua mengi zaidi kwa wahitimu hawa. Shule yako imekuwa shule iliyofanya vizuri sana katika matokeo ya darasa la 7 na darasa la 4 kimkoa. Takwimu zipoje?
Kwa mitihani yote kwa mkoa wa Dodoma tumekuwa shule ya kwanza, ambapo kwa darasa la 7 tulikuwa na watoto 57. Kati ya hao tumekuwa wa kwanza kati ya shule 108 za wilaya ya Dodoma mjini, lakini pia tumekuwa shule ya kwanza kati ya shule 552 za mkoa wa Dodoma. Lakini pia kwa darasa la 4 tumekuwa wa kwanza kati ya shule 118 za kiwilaya Dodoma, ya wilaya ya Dodoma mjini, lakini pia tumekuwa wa kwanza kati ya shule 687 za mkoa wa Dodoma, na tumekuwa kati ya shule 100 bora Tanzania kwa kushika nafasi ya 51 kati ya shule 14,144.
Safi kabisa. Ukiwa kama mwalimu mkuu na mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, je, unajivunia vipi matokeo hayo?
Kwa kweli najivunia sana, na nikiwa kama mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma nitumie fursa hii kuwashukuru walimu wangu wote Department ya Psychology, College of Education, Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuweza kunijenga na kunilea kwa miaka mitatu ambayo nilikuwa shuleni pale, na imekuwa ni chachu ya mimi kufika hapa nilipofika, nikishirikiana na vijana wenzangu ambao pia ni wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na vyuo vingine ambavyo vipo Tanzania hii. Kwa hiyo najivunia sana, na kujivunia kwangu hakuna maelezo, lakini itoshe kusema tu kwamba najivunia na najisikia vizuri kuwa moja ya wanafunzi waliotoka Chuo Kikuu cha Dodoma na wanafanya vizuri mtaani.
Kutokana na matokeo ya shule yako, unaweza kukielezeaje chuo kwamba kimekutengeneza kwa namna gani kiasi ambacho kikapelekea wewe ukaweza kufanikisha shule hii kushika nafasi za juu katika matokeo ya mitihani ya kitaifa?
Kwanza chuo kimenijenga kitaaluma, lakini psychologically chuo pia kimenijenga kuweza kufikia mafanikio ambayo tumefikia siku ya leo hii. Lakini pia ni vitu vingi ambavyo nimejifunza kupitia walimu wangu na vitu vyote ambavyo wametufundisha. Kwa hiyo niseme Chuo Kikuu cha Dodoma kina nafasi yake kwa namna moja ama nyingine ya mimi kufika hapa nilipofika siku ya leo.
Sawa, wewe ukiwa zao bora kabisa kutoka katika Chuo Kikuu cha Dodoma, unawashauri nini wahitimu wengine ambao pengine walimaliza Chuo Kikuu cha Dodoma na wapo mtaani na maisha mengine yanaendelea?
Mimi ninachoweza kuwashauri ni kuweza kuwasisitiza tu Kwamba wanavyo vitu vyote ambavyo wanastahili kuwa navyo, na wasiwe na uoga, wawe na roho ya uthubutu, wajipige kifua na kusema kwamba wanaweza, chochote kinawezekana. Ukinirudi kwangu miaka 3 nyuma, sikuwa najua kama naweza nikafikia mafanikio ya namna hii. Na sikuwa nikijiamini kwamba nilichokipata kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma kinaweza kikanifikisha hapa nilipo leo hii. Lakini ilifikia point nikasema hapana, nikaamua. Kwa wote tunapaswa tuamue na tukubali kwamba chochote kinawezekana kufanyika. Na ukiwekea nia jambo lako ambalo unataka ulifanye, unafanikiwa. Ndicho kitu ambacho nimekifanya na nashukuru Mungu ameweza kuniongoza vema na nimeweza kufikia hapa nilipofika siku ya leo.
Wapo wanafunzi ambao bado wako chuoni lakini wako pia katika level za chini ikiwa ni pamoja na sekondari na shule za msingi. Unawaelezea nini kuhusu Chuo Kikuu cha Dodoma wewe ukiwa zao bora kabisa kutokea chuoni hapo?
Kwanza najua kipindi mimi nasoma, we used to call the University of Dodoma the Harvard of Africa. Na UDOM mimi ni nyumbani. Kwa hiyo niwaambie tu labda wadogo zangu ambao wanasoma Chuo Kikuu cha Dodoma hawajakosea. Ni sehemu sahihi sana. Na pia hata wale wadogo zangu ambao bado wanasoma shule za sekondari na nini na wanategemea kuja kujiunga na vyuo vikuu vya hapo baadaye, basi chuo kikuu ni sehemu sahihi sana ya kujifunza vitu vingi sana ambavyo unaweza ukajifunza kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, kuanzia kitaaluma, kijamii, pamoja na mambo mengineyo ambayo yanastahili kujifunza ndani ya jamii. Kwa hiyo niwaambie tu Chuo Kikuu cha Dodoma ni sehemu nzuri ya wao kujifunza, na inapokuja swala la kuchagua chuo, basi Chuo Kikuu cha Dodoma ni sehemu sahihi sana. Ndio.
Mafanikio ya Fountain Gate yameongozwa na mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini nyuma yake kukiwa na jopo kubwa kabisa la walimu ambao kwa asilimia kubwa wametokea Chuo Kikuu cha Dodoma na wao ni wahitimu. Idadi ipoje ya wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma katika shule yako na vyeo vyao labda pengine?
Kwanza kwa kwanza, mwalimu mkuu wa shule yetu mimi ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia mtaaluma wa shule hii Bwana Salum Mustafa ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia tuna heads of departments mbalimbali ambao kuna heads of upper primary ni mhitimu Chuo Kikuu cha Dodoma. Ukija heads of English department ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Yani kwa haraka haraka ukipiga hesabu tuna wanafunzi ambao ni wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma wasiopungua 27 katika shule yetu. Na katika hayo madarasa ambayo tumefanya vizuri kwa mwaka jana, darasa la 4 na darasa la 7, kuna hawapungui 4 ambao ni wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo tunavipata Chuo Kikuu cha Dodoma, nadhani kuna sehemu zingine havipatikani.
Matokeo mazuri mnayaona, jamii imeyaona, Dodoma wameyaona, Tanzania wameyaona, na hisi na duniani tumeonekana kwa ushirikiano tulionao, ndio maana tunapata matokeo mazuri.
Sawa, ukiwa kama mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, tuambie kwa ufupi chuo kimewezaje kukujenga wewe katika masuala mazima ya uongozi? Kama ulivyotuambia shule yako ina wanafunzi karibia zaidi ya 2000. Sasa chuo kimekujenga vipi wewe?
Chuo kimenijenga. Naamini nilifika mwaka wa kwanza 2016 nilikuwa sijui moja wala mbili, kwa kushirikiana na walimu wangu ambao walikuwa wakinilea katika taaluma na malezi mengine nje ya taaluma. Naweza kusema kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma sina cha kuwalipa zaidi ya kuonesha kile ambacho nimepewa na walimu wangu, ili kusudi kizazi kingine kitakapokuja kione kwamba mimi ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kusoma Chuo Kikuu cha Dodoma niseme kwamba ni fahari kubwa, cha kwanza. Kwa nini? Kwanza ni chuo kikuu ambacho ni kikubwa Afrika Mashariki na Kati. Lakini cha pili, knowledge tunayopata pale ni tofauti na vyuo vingine. Walimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma wanakuwa wanajiamini, walimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma wanaweza, ukimpeleka darasani anaweza, lakini pia ukimpeleka nje ya mazingira darasani anao uwezo. Shukrani za pekee ziende kwa walimu wangu wote ambao wanilea kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapa maisha marefu. Naamini na wao matunda yao wanayotoa wataendelea kuyafurahia.
Asante sana. Sasa ukiwa kama mwalimu wa taaluma katika shule yako ya Fountain Gate, unawaambia nini watu wanaokutazama sasa hivi kuhusiana na Fountain Gate?
Cha kwanza nachowaambia ni kwamba tuletee watoto wao. Ni kwa nini watuletee watoto wao? Hii ni sehemu sahihi. Tuna pillars tatu zinazotuongoza. Ya kwanza ni knowledge. Ya pili inakuwa ni wisdom.
Ya tatu inakuwa ni talents. Tunapoanza na knowledge ndo kama matokeo mnavyoyaona, taaluma inaonekana. Tukija kwenye wisdom tunasema kwamba ni ule hofu wa Mungu. Watoto wetu tunawafundisha na kuwalea kwa maadili ya kumjua Mwenyezi Mungu. Tunaamini huwezi kufanikiwa ukiwa unajitenga na Mwenyezi Mungu. Lakini kitu cha tatu ni vipaji ambavyo ni talents. Dodoma hii hakuna shule yoyote inayotoa taaluma pamoja na kufundisha vipaji. Kipekee naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote ambao wapo ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma kuwaleta Fountain Dodoma, na wale ambao hawajapata chance ya kufika hapa, na waombeni walete wanafunzi wao, maana ni sehemu sahihi. Kwa wale wazazi ambao tupo nao tunaendelea nao, niwatie moyo kwamba hawajachagua vibaya. Sehemu waliochagua ni sehemu sahihi, na wajivunie watoto wao kuwa shule bora Tanzania hii.
Hawa ni baadhi ya wahitimu, matunda na fahari ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Wao wameungana kwa umoja wao katika shule hii ya Fountain Gate ili kuweza basi kuifanya kuwa kinara wa matokeo, na wamekuwa kinara kwa mwaka huu kwa matokeo ya darasa la 4 na darasa la 7 wakishika nambari 1 katika mkoa huu wa Dodoma. Wote pamoja tunasema Chuo Kikuu cha Dodoma ni kiwanda cha mafanikio. Mimi naitwa Glory kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma.